Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda pambano hili. Ila shida nimekutana na changamoto moja, nimekutana na bondia mwenye ni novice. Sasa sisi tumezoea kucheza na mabondia wakubwa kama jinsi mlivyoona, tumepiga watu wa Dubai kule. Sasa nimekutana na bondia mwenye hajui hata kuanza stance, akapiga kanitia fujo, kanisumbua kiufupi. Kiukweli kanifanya pambano langu likawa gumu, kwa sababu tu nimekutana na bondia ambaye hayupo katika system ya mabondia. Ila kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha wangu kanitrain vizuri. Pambano nimecheza mpaka raundi 8 lakini ndio kama naanza. Ila kiufupi nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa mwenyewe kutumia mbinu mpaka nimeweza kupata step ya pili.
Sasa hivi niambie, kuna round ulikuwa unacheza unakutana na lakini haikuwa rahisi, ilikuwa kidogo sana. Ilikuwa inakupa shida sana.
Kweli hiyo imekuwa shida kwa
Baada ya pambano hili lazima kuna pambano litafuata mbele yako. Mashabiki wako ambao wanakushabikia leo na kile ambacho unafanya, unawaahidi nini kupitia hiki ambacho
kiufupi, mashabiki wangu naomba kitu kimoja. Kwanza niwatake radhi kwa ushindi huu wa leo. Ushindi nimeshinda, ushindi mzuri. Ila sio ushindi wangu. Sio ushindi wangu. Nimeomba mashabiki zangu kama wataweza wanitafutie pambano lolote kwanza kuwa la ndani hapa hapa. Kabla ya nje, yani asije wa nje kwetu. Ikiwezekana la ndani hapa hapa, lakini na mabondia wakubwa tu.
sawa. Kwa nafasi ya kuchagua kuchagulia bondia wa hapa ndani.
Sasa hizi naweza nikakwambia mimi nichagulie bondia wa uzito wa super middle kuanzia namba 1 hadi namba 3.
Mimi nakupa nafasi wewe binafsi uchagulie mmoja.
Asiwezi nikachagua, na wachie mashabiki. Wachague tuangalie box leki kuanzia namba 1 hadi namba 3 nani basi wamechukua. Yeah, lakini kuanzia namba 1 hadi namba 3 kwa super middle. Ila siwezi nikamsema nani.